Karibu sana mwanafamilia wangu wa PinkLion, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata kila kitu ambacho wewe kama wewe haujawahi ukipata sehemu yote ile, na kama umekipata basi si kwa ubora ama kwa uzuri kama ule ambao sisi tunaufanya hapa. So bwana, kitu ambacho kipo kwa sasa hivi ni kutokana na Big Y ambaye ni msanii mkubwa sana kwa sasa hivi kutokana na zile shavu ambazo amekuwa akipewa na Diamond Platnumz Simba, ambapo Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana vitu vizuri viweze kuhappen katika maisha yake, lakini pia amekuwa akiinua vijana ambao wamekuwa kama vile hawajulikani, lakini yeye akifanya juu chini na kuhakikisha kwamba vijana hao hapo wanaweza kupata chansi na kuweza kufanya vitu vikubwa sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na amekuwa akikiweka kabisa katika moyo wake kwamba akiamua ama akipata chance basi ya kuweza kumsaidia mtu, basi angeweza kufanya njia yoyote ile na kuweza kuhakikisha kwamba kweli mtu huyo hapo anaweza kumsaidia. Na kitu hicho hapo tumeweza kukiona dhahiri kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz, ambapo aliweza kufunguka katika Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch, kutokana na kila kitu ambacho kiliweza kuhappen na kuweza kusema kwamba ni moja kati ya watu ambao aliweza kupanga kufanya collaboration na Big Y, na baada ya mambo fulani hivi kuwa mambo mengi sana, basi ndipo ambapo kama vile vitu havijakaa sawa. Lakini pia Diamond Platnumz alishindwa kabisa kuweka ama kuahidi moja kwa moja kwamba angeweza kufanya kazi na kijana huyo hapo, bali aliweza tu kuamini kwamba ule uwezo wake alivyoweza kuona ngoma ile pale, basi aliweza kumpa RJ the DJ na kumwambia kwamba mtu huyu hapa inabidi ngoma zake zigongwe kwa sababu ni kama vile ana kipaji kikubwa sana na watu wengi wamekuwa hawataki ama hawawezi kuona kipaji chako kama haujaweza kujipromote wala nini. Ambapo Diamond Platnumz aliweza kusema hivi: nilivyoisikia ile ngoma ya mwaka huu ya Big Y Gwine nilipenda sana, na sasa hivi ndiyo ngoma yako pendwa, ndo ngoma yangu pendwa. Yani kwa Diamond Platnumz kwa sasa hivi ndio ngoma yake pendwa ya mwaka huu. Akaendelea kusema kwamba nilipanga ni msurprise na remix na tayari nilishaanza kuiandika ya mistari, lakini kwa bahati mbaya ratiba yangu imekuwa tight sana. So unaweza kuona the way ambavyo love ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa anataka kumuonyeshea Big Y, lakini kutokana na time, kutokana na kila kitu ambacho kilikuwa hakijakaa sawa, kama vile akaamua kwanza kumute na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini Diamond Platnumz moja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa walitaka kufanya kitu fulani kwa Big Y. E bwana, unaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na roho nzuri sana, na ni moja kati ya watu ambao ni fans wakubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Na Diamond Platnumz unaweza kuona the way vile ambavyo yupo, lakini pia the way ambavyo aliweza kumgea shavu Big Y. So Big Y bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu kikubwa sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba moja kati ya watu ambao kweli amekuwa akiamini vile ambavyo amekuwa akifanya, basi Big Y ni among of them, na ni mmoja kati ya watu ambao yeye amekuwa akiwakubali sana, na kitu hicho hapo Diamond Platnumz hajataka kabisa kuficha ficha, bali aliweza kuongea kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi kabisa, na amekuwa akiongea in heart kwamba amekuwa akipenda kweli kile ambacho amekuwa akikifanya Big Y. So haya yote bwana, Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwa mdomo wake yeye mwenyewe. So bwana, unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala hilo hapo ambalo aliweza kuulizwa na Lil Ommy ambapo alipokuwa katika interview ile pale ya The Switch, na ndipo ambapo utaweza kujua the way ambavyo unaweza kuact vyema unapokuwa nje ya WCB, lakini pia WCB wakaweza kukuthamini, wakaweza kukufanyia kila kitu ambacho wewe haujawahi kutegemea.
Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akihakikisha sana na kujali sana juu ya watu ambao amekuwa nao karibu, kuhakikisha kwamba anapushi kwa hali yoyote ile, ili mradi tu uweze kuwa mkubwa. Lakini basi unavyomkosea basi naye pia hauweza kuchomoa betri zote na hataona tena ule uthamani wako au hataona tena ule umuhimu wako katika upande wake yeye pale, na yeye pia angeweza kufanya kile kitu ambacho wewe pia kimekuwa kikikuuzi sana na kimekuwa kikikuboa kama vile ambavyo yeye kingeweza kumboa. So bwana, tunaona Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni msanii mkubwa sana ambaye tunaona a lot of things amekuwa akihusishwa nazo kuhusiana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa vile ambavyo amekuwa akipata dili kubwa sana, si kwa sababu tu ya Zari, bali ni kwa sababu ya vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana na kuhakikisha kwamba sanaa yake inaenda mbali sana na kila kitu kinaweza kuwa sawa kwa upande wake, na kitu hicho hiko hapo ndo kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz, na ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz aonekane ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na respect kubwa sana, kwa sababu kila mmoja asingeweza kufanya kile kitu ambacho Diamond Platnumz angeweza kufanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima na kimekuwa kikimpeleka mpaka kwenye dili kubwa sana. Yes, ni Diamond Platnumz mwenyewe ndio ambaye ameweza kutuambia kila kitu kutokana na situation nzima ambayo imeweza kutokea kwa mzee Abdul, lakini pia kwake yeye hapo ameweza kuongea kila kitu ambacho ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimhusisha na Nyange, Ricardo Momo, lakini pia na kina na ndugu zake kwa upande ule kule, na kila kitu ambacho ameweza kueleza Diamond Platnumz kinaonekana kina ukweli 100%, kwa sababu Diamond Platnumz sio mjinga yule pale mpaka akaamua tu kuongea vitu ambavyo ni vya ndani sana. Lakini pia aliweza kusisitiza kwamba hajaongea kwa sababu alitamani sana kuongea, no, but aliweza kuongea kwa sababu yeye kama yeye watu walishaanza kuongea na ilikuwa inatakiwa pia aweze kuongea. Zari pia akaweza kuongea kwa sababu asingeweza kuongea kila kitu kisingeweza kwenda sawa kabisa, bali aliona aongee ili aweze kuweka clear everything. E bwana, ni kushukuru wewe kwanza ambaye umeweza kuangalia basi video yangu hata dakika moja, hata sekunde mbili, hata sekunde moja. Wewe ni shabiki yangu wa nguvu kabisa. Lakini pia ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, kuweza kuweka maoni yako na kuweza kusema chochote kile kitu. Lakini pia bwana, hapo hapo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.